We are not married. Ndio tunapanga harusi, si ndio? Harusi very soon. Mm. Eh? Mm. Mimi nimefanya hey. Amecheka ati. Imagine kuna mtu mwenye anasema hapo he's feeling pain. Yani uko naye hapo ukasikia anasikia pain. Hey, jameni. Hey, comment section. You know it all. Mimi si Cynthia. Sisi. Mm. Mimi. Mm-hmm. Hiyo sijaelewa bebaki. Si maji. Ona watu wanasema unataka maji. Uniandikie. Unaona nikikosa kumwelewa ananiambia nimpe simu aniandikie. Eh? Nancy.
Nyuma.
Mm. Eh? Sasa nampea simu yake aandike. Umesahau. Sijasahau. Sijasahau. Amesema wewe umesema mimi ni wako. Ai, amesema hivyo, hajasema hivyo. Wacha niandike.
Hello good people, karibuni sana guys. We mmesikia Rachel Otuoma anaenda majuu, yani anaenda US. Ya kuna huu mwanamke anaitwa Oluoch amesema kuwa she is very very ready anytime Rachel ata feel like anataka kutravel outside Kenya, kwenda kuishi America ama kukaa America. Amesema kuwa she's very very ready, atamsupport, atamtumia invitation letter, na akifika pale kitu yenye atakuwa anakula Oluoch, kitu yenye atakuwa anakula ndio kitu yenye Rachel atakuwa anakula. But for sure, going to America it's not an achievement. Watu wengi sana najua wanapenda America, but I think like Rachel ako na life poa hapa Kenya and she's doing good hapa nchini Kenya, so sidhani kuna haja yake ya kutravel ama kwenda kuishi America ilhali ako na life nzuri hapa. America anaweza enda, but mimi kwangu nafikiria in case yani akuwe maybe ako na zile stress, akili yake ana feel maybe haiko poa or maybe she wants time to go and mourn, anaweza enda America apate hiyo nafasi kama ni mwezi mmoja ama mbili ama tatu. But kwenda kuishi America, I think Rachel, she's someone who is doing very very good, especially in her TikTok page. So sidhani kuna haja kubwa yake kusema ati ataenda kuishi America. Watu wengine wanaonanga kama kukua America like it's an achievement. Si vibaya, ni vizuri, but kuna watu wenye wako huku Kenya wanakaa vizuri, wako na maisha mazuri, na life inawafaa huku, life inawapeleka vizuri tena sana huku. And hata kuna mtu mwenye anasikianga like huo venye tumesikia ati anasema atamuinvite Rachel aende America. Kuna mtu mwenye anasikia hivyo, ukisema hivyo anastuka, anasema hapa Kenya na venye ni kuzuri. Hapa Kenya kitu yenye tu shida ya hapa ni taxes. Hiyo ndio tu inakuanga shida, but if you manage kulipa hizo taxes zote na uko na chakula, yani life hapa Kenya inakuanga sawa. Yani huku, let me tell you guys, sijui kama mnajua, unajua mimi nimekuwa outside the country, so I know being outside the country na pia kukua Kenya. Although mi nilikuwa in Gulf country, sikuwa in America, but let me tell you, me I feel home is always the best. Kama uko na kitu unafanya, uko na kazi, home is the best. Kukua nyumbani. Yani hata unaweza fanya mambo mengi sana ukiwa home. Na ujue sasa ukienda America, kitu ya kwanza unaenda pale, mtu kama Rachel ni mtu mwenye yani si ati hajasoma, amesoma, but she need to do something at least ndio apate kazi mzuri. Kwa hivyo akienda pale ataanza tena Ukazi wa caregiver. Imagine ametoka kwa caregiving, instead a relax ama apate that nafasi ya kuheal, anatoka sasa anaenda tena kufanya ile kazi tu ya caregiving. Although najua tu anaweza, but I think she's supposed to rest, at least ajipatie kanafasi ya rest, afurahie maisha, afurahie maisha, yani at least ile life. Unajua kukuwa unaangalia mtu mgonjwa, it's not easy hata kidogo. So mi kwangu nilikuwa naona anafaa tu akae hapa Kenya, apate ile time ya kuheal. And guys, maybe kwa watu wenye hamjui what have been going on, Rachel na bwanake Ezekiel Otuoma, it's a couple that have really really inspired a lot of Kenyans. Na pia si wa Kenya tu peke yao, cause pia watu wa nje, yani guys, mnakumbuka like ile gari yao yenye walipewa na mtu sijui kutoka wapi, lakini si Mkenya, haikutoka Kenya. Wakaangalia wakasema this couple lile lile inspires. Kitu ya kwanza, Rachel amekaa na mgonjwa wake for years, amekuwa akimtakia care each and every day, ako pale anampatia upendo. Guys, hata mkiangalia sometimes, hata naonanga watu wakijaribu kutroll mtu, nasema you know people, yani ni kama tu anakuanga na wazimu. Unajua kama Otuoma angekuwa na, tuseme anateswa na Rachel, unajua pia face yake ingekuwa inatuambia, but just know that Otuoma each and every time alikuwa ana smile, eh? Anaonyeshana kale ile smile yake. So Rachel have really really done great work, na pia mi nampatia flowers zake because you know this lady have really really tried. She have really really tried. She have worked very very hard at least kuona kukaa na kuona bwanake ako sawa. Watu wenye mnasemanga oh, sijui kuomba nini, you know guys, hata kuomba si rahisi. We bue, hebu kaa hapo uombe tuone ukipewa hata 10 utapata, si rahisi upate, But yeye at least hata kama ni nini yake ni kuomba, anaomba na watu wanamsikiza. And huyo mama mwenye anasema atamuinvite America, you know, kumuinvite si vibaya if she likes ni vizuri, but I think for her she can do good in Kenya, at least akuwe na kale kanafasi ka kurest, kujibuild hapa tu Kenya. Kwenda America maybe ile sasa aende pale at least a heal. Lakini pia unajua watu wengine wanatafuta views. Huyu mama hata anaweza kuwa okay, ukweli ako US. Huyu ni mwanamke wa ule anaitwa Big Daddy. Sijui kama bado wako ama hawako, but anasema amejitolea and She's very very ready to invite her. So guys, acheni tugoje tuone venye kutaenda. Guys, na tulikuwa updated ati sijui kama umesikia ati Otuoma atazikwa next year, not this year, next year 2025. Ndio atazikwa na ina saizi programu yenye iko ni ati atazikwa date 11. Sijui mbona wamemweka siku mingi hivyo, cause naona there will be like 20 days. Wamemweka siku mingi sana. You know guys, may he rest in peace. May he rest in peace. And to Lecho, yani Lecho, you have done a very very great work. Mungu akubariki. I'm sorry guys, I'm sorry. Mungu abariki Lecho, amuonekanie kwa kila jambo cause she have really really fought. Tries to keep the promises that he promised his husband, to keep those vows. Alisema for healthy, for good healthy and for bad healthy, ama tunasema for sick and for hizo. Yani amekuwa pale kazi yenye wanawake wengi hawawezi fanya, and I thank God watu wenye walikuwa wanamtroll, that is ule mwanamke anaitwa sijui Aunty Mwakio, anti sijui ni anti ya kwenda wapi, akina Peter Kioi, niliona walifikishwa kule kwa koti ya TikTok court na wakasomewa mashtaka yao, but I don't think maybe watamtukana Lecho tena, cause wakimtukana tena, yani wanafaa wachukuliwe hatua kali sana. Because that woman have really really tried, na sisi wote tumeona, hakuna mtu hajaona, tumeona. It's not easy kumvarisha, kumchukua, kumpeleka kwa choo, kumpanguza mate, 'cause mnajua Otuoma amekuwa akijimwagilia mate sana. So amekuwa pale akimtakia very very good care, and we have all seen it, tumeiona. So guys, mi sitaendelea sana, nitawachia hapo and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye.